Alipendeza, makeup nzuri, gauni nzuri, lakini nywele ndo aliniangusha kidogo. Designer wa nywele kuwa serious kwa sababu huyo ni malkia wetu, shemeji yetu kutoka
Eh.
Bwana alipendeza bwana.
Wasafi. Kupendeza, sijakataa kama alipendeza.
Mpaka nywele likaa vizuri.
Nywele huku nyuma ilikuwa kama kapigwa na panga huku.
Kwani nywele si kama ilikuwa kama ya Dija Mzee ile nyingine.
Nywele yake ilibanwa, ilivutwa kwa juu.
Ilibanwa hivi, ilichotwa hivi ili ije katikati. Sasa huku nyuma huku na hisi zile chupio kule alizobanwa huku nyuma hazikukaa vizuri.
Eh.
Sasa mimi nilikuwa na zoom kila kitu. Mimi nilizoom watu wote mpaka wakina Mchaga wote nilikuwa na zoom suti zao kama zimetatuka.
Eh.
Sio kazi yangu.
Sema wakina Mchaga walipendeza na zile
Mchaga
Walipendeza.
suti.
rangi pia waliochagua kina Mchaga ilikuwa nzuri sana, walipendeza, walikuwa smart, watu walichangamka.
Yes.
Ile ndo maana halisi ya kusema
Mm.
Ya shughuli
neno ukialikwa
Alikika.
halikika.
alikika. Watu walialikika, walipendeza.
Mimi nilipenda pia Momo hakuwa na aibu kweli.
Hakuwa na aibu, alichangamka, alikuwa anampokea sana mke wake.
Yaani kawa naimba.
Vazi la pili walivaa
Sema sasa Momo kwenye kucheza pale kwa ananichekesha, ile kuna sehemu nyingine sana naona step zimeisha, akipiga pale kwenye swing na nini pale, niko I want to make it. Unajua ile kila saa kidole unaitoa.
Unabidi unaichota eh.
Alafu binti mwenyewe alikuwa na haiba sa.
Binti naye alikuwa na pambe, binti alichangamka, binti kwamba jamani yeye leo ndo siku yangu na vile ndio inatakiwa.
Mm.
Inatakiwa kwanza wewe ukipooza. Unaona mambo yake huyu, haya ndo mambo yake.
Yaani huyu bwana huyu
Wewe ukipooza siku yako ya harusi, yani umeipozesha shughuli yako
ndo umeipozesha.
Manake haijirudii.
kweli. Haijirudii. Yaani siku ya harusi yako wewe changamka, lakini usipitilize ukaboa watu. Maana kuna wengine wanapitiliza mpaka wanapiga sarakasi, wanaboa maharusi. Umeona? Kwa hiyo changamka, changamka kama mke wa Momo. Mke wa Momo kaonyesha jamani, hii ni siku yangu.
Mm.
Mahasidi, kama kuna mahasidi walikuwa wanasema mimi siolewi, nimeolewa. Anaonyesha pete, ipo na mashemeji, mashemeji wamempokea kwa jicho la tatu. Kwa hiyo alhamdulillah.
Eti kwa jicho la tatu.
Maana mashemeji si unajua ndugu yangu, ukikataa mashemeji umeisha.
Umeisha. Kuna
Mashemshem.
Na mtu kama mimi nina gubu langu, nikikupokea wewe unadumu kwenye ndoa.
pia baadaye